Professor, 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 Professor.
Ukipiga kelele kidogo tu na mwaga ubongo wako. Aya, toa hela ulizokusanya leo zote.
Kwa nini unafanya hayo yote? Nilikuwa nahitaji tende.
Samahani, zimetuishia kwa leo. Ungeenda kuangalia pale supermarket inayofuatia.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, ah, yeah, ooh, Professor, ah, ah, yeah, Professor, hey, ah, Professor, a professor, professor, yeah, a professor, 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 yeah, professor, professor, yeah, professor, professor, yeah, professor, professor, yeah, professor, professor.
Wala na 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 na. Changamoto za maisha
Pole sana shemeji yangu, lakini mi naamini Mwenyezi Mungu atamsaidia na atakuwa sawa.
Shemeji, siamini kama mke wangu atakuwa sawa, kwa sababu sasa hivi haongei, haoni wala hapumui. Yaani amelala tu kitandani kama gogo. Na kibaya zaidi, madaktari kila wakipima haoni ugonjwa wowote. Sasa hilo ndo linachanganya zaidi shemeji yangu.
Lakini shemeji, kwa nini usiangalie na upande wa pili? Kwa sababu unaweza ukahangaika sana hospitali usipate majibu yoyote yale, kumbe suluhisho lipo kwingine.
Hata daktari aliniambia hivyo. Lakini shemeji, mimi sio mzoefu sana na mambo ya waganga, na wala sijawahi kwenda, hata sijui naanzia wapi.
Wala usijali kwa hilo. Kuna sehemu napafahamu, ngoja nikupeleke. Wacha nijiandae kisha tuende pamoja.
Sawa shemeji, nitashukuru sana.
Usijali.
hata sijui nifanyeje, nifanyeje. Utajiri na utaka na kuna huyu nishampenda, hata sijui nifanyeje, na kumkosa mimi sitoweza, sitoweza. Ah, ah, wala na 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 na. Changamoto za maisha
Ai!
kwenye shirki za kidunia, kumekucha asubuhi
Ai!
tumboni, naona bora niziruke ngazi nituse
Ni nani mwenye matatizo kati yenu?
Ni huyu hapa mganga.
fanikiwe, naona bora niende niende. Sawa, ninataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua, ila kwa huyu nimechoka.
Mke wako ana matatizo makubwa sana na mimi siwezi kumsaidia. Nyuma ya tatizo lake kuna watu wazito sana.
Lakini mganga, sisi tumekuja hapa tukiamini kwamba wewe ndo msaada pekee na hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kumsaidia mke wangu. Kama ni pesa, niko tayari kulipa kiasi chochote ambacho nakihitaji.
Uhai wangu ni muhimu sana kuliko hizo pesa unazotaka kunipa. Ondokeni. Ai. Ondokeni! Ai.
Shem, hili swala la mkeo linaonekana ni kubwa sana. Hadi huyo mganga ameshindwa jinsi ya kulitatua. Wakati mimi shida zangu zote huwa nazimaliza pale.
Hapo mimi ndo nazidi kuchanganyikiwa shemeji yangu. Kwani hauna mtaalamu mwingine anaweza kutusaidia? Kwa sababu hili jambo limeshakuwa gumu.
Kiukweli hakuna mtaalamu yoyote yule namfahamu zaidi ya yule. Alafu Shem, sikuna kipindi wewe uliugua sana. Ni nani ambaye alikutibia?
Kuna mtu mmoja anaitwa Profesa.
Profesa? Sasa kwa nini usiende kwa huyo profesa akamsaidia mkeo?
Kusema ukweli, mke wangu ndiye alimleta profesa pale nyumbani, na mimi sijui hata wapi anapopatikana.
Sasa Shem, mimi cha kukushauri, jitahidi vyovyote vile ujue anapopatikana huyo profesa. Lakini ukizembea utampoteza mkeo.
Karibu mama wa misaada.
Baba, umewezaje kuingia ndani wakati mlango nimeufunga?
Swali zuri sana. Huo mlango uliotumia wewe kuingilia kwenye mambo ya watu ndio huo huo niliutumia mimi kuingilia hapa,
Mbona sikuelewi?
na hutanielewa kamwe mpaka hapo magari yatakapotembelea baharini na meli zikatembelea barabarani.
Unazidi kunichanganya.
Usichanganyikiwe, utanielewa tu. Wewe si unajiona kwamba ni mtu wa misaada, mtu wa misaada sana, si ndio? Endelea na hiyo kazi. Misaada yako tutaisitisha siku hiyo tutakapoila nyama yako kwa pilau.
Baba, mbona maneno yako yananitisha?
Hata walioliwa kwa pilau kabla yako walisema hivyo hivyo kwamba ninawatisha. Kwa hiyo naamini utanielewa. Ni kwendi ya mthiwedi ikampoa.
Changamoto za maisha.
Sikudanganye ndugu yangu, mimi mwenyewe ni mgeni katika hichi kijiji. Huyo profesa hata simfahamu.
Sawa ndugu yangu, nashukuru sana.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Akitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi, baby. Anifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, bila wewe siwezi, baby. Tukipata tukikosa, sawa, sutanivumilia, sawa, ni wangu my dear.
Habari za saizi dada?
Salama, karibu.
Asante. Samahani, namuulizia mtu mmoja anaitwa Profesa. Niliambiwa nikija huku kijijini ninaweza nikampata. Sijui unamfahamu?
Profesa? Ndio namfahamu. Profesa na mwezi sasa ameondoka mjini. Natoka ameenda mjini, sijui taifa zake zikoje. Sijui kama ni mzima au kafa.
Je, naweza nikapata mtaalamu mwingine tofauti na profesa ambaye anaweza kunisaidia matatizo yangu?
Hapana kakaangu. Kwa sababu profesa alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye hiki kijiji. Na toka ameondoka hata sisi tunapata taabu sana.
Sawa dada, asante sana.
Hata sijui nifanyeje, nifanyeje, utajiri na utaka, na kuna huyu nishampenda, hata sijui nifanyeje, na kumkosa mimi sitoweza, sitoweza.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, yeah, ooh, Professor, ah, yeah, Professor, hey, ah, Professor, Professor.
Jemedari wangu mkuu 112. Njoo.
Waswahili wanasema kwamba ngedere anaukimbia mti mchana, lakini jua likianza kuzama lazima ataukwea. Sasa nikuulize, je, umeukwea au hujaukwea?
Ila mkuu
Ila nini? 117 nilimpa ujumbe, ina maana hajakufikishia?
alinifikishia.
Ukadharau, si ndio?
Sio kwamba nimekudharau mkuu. Hivi karibuni nina mambo mengi sana ya kifamilia yamenizunguka.
Kwa hiyo katika ratiba ya mambo yako, ya kwangu hayahusiki kwako. Tusipoteze muda. Ninasemaje? Ninasemaje? Kesho usiku tunataka utuletee nyama ya Sandra tuile kwa pilau. Au kama vipi, labda umejiona kwamba wewe ni mtu wa huruma sana, basi uilete nyama yako. Utakuwa raia mwema sana ambaye anaokoa maisha ya mwenzie kwa kutoa sadaka maisha yake. Asante raia mwema.
Sikutoi sadaka sawa, wendo wangu maitia. Ah.